Unasumbua familia nyingi. Familia nyingi wanaumwa huo ugonjwa. Ugonjwa huu unaitwa umasikini. Umasikini ni ugonjwa kama magonjwa mengine. Una dalili, una madhara, una tiba pia. Umasikini hauko kwenye wingi au uchache wa vitu alivyo navyo mtu. Umasikini uko kwenye kichwa cha mtu. Sasa watu wengi wanateseka na familia nyingi zinateseka kwa sababu familia ambayo mama hajui maharage na ugali atapata wapi, hawezi kuwa na furaha, hawezi akamfurahia mumewe. Baba ambaye hawezi hata kutoa dagara na ugali hawezi akawa mwenye furaha na kuchangamka nyumbani. Na hivyo huu ni ugonjwa na unasumbua familia nyingi. Kuna umaskini ambao ni kabisa absolute poverty, lakini kuna umaskini ambao ni yani wenyewe yale mahitaji yao ya msingi yanaweza akapata kidogo, lakini sio kwa upana, relative poverty. Sasa hawa wote jamii kubwa ya Afrika wanateseka hapo, lakini sio Afrika tu, hata nchi zilizoendelea hawa watu wapo kwenye mitaa, ukipita unawakuta wapo. Hebu tuangalie dalili za huu ugonjwa. Dalili mojawapo ni pato dogo lisilokidhi mahitaji ya familia. Mbili, ukosefu wa elimu, ujuzi na maarifa. Tatu, afya mbaya, udumavu kwa watoto. Nne, nyumba mbaya inayovuja, haitoshi. Chumba kimoja wanalala watoto wakubwa na wadogo, wavulana kwa wasichana. Hiyo ni dalili mojawapo ya umaskini. Ukosefu wa maji safi na salama, ukosefu wa chakula chenye virutubisho, kushindwa kupanga uzazi. Mara nyingi sana wenye huu ugonjwa hawana wanachowaza, na hivyo faraja yao tu ni hiyo. Kwa hiyo unakuta anatengeneza wanadamu kila mwaka kwa raha zake, kwa sababu hawawazi kitu kingine. Na baba wa taifa letu Tanzania alisema kwamba kuna maadui watatu wanaolitesa taifa, na hawa maadui ni ujinga, umasikini na maradhi. Hawa watatu wanapenda kuongozana, mmoja akienda na mwenzake yupo. Mahali ambapo ujinga yupo, mara nyingi umasikini na maradhi wapo. Mahali ambapo kuna maradhi na umasikini unakuja. Sasa matokeo ya umasikini ni nini? Huu ugonjwa matokeo yake ni nini? Moja, kutokuthaminika katika jamii na familia. Tunafahamu hawa watu hawathaminiki. Unakuta mtu, wewe ni mtu mzima, lakini mtoto kijana mdogo eti kwa sababu anazo unamwambia mheshimiwa mkubwa, heshima yako, wakati wewe ndio mkubwa. Kudhalilishwa, kutokuheshimiwa na watu. Watu hawakuheshimu, kudhalilishwa. Mithali 14:20 anasema masikini huchukiwa hata na jirani yake, bali tajiri ana marafiki wengi. Lakini Mithali 19:7 anasema ndugu wote wa masikini humchukia, jinsi gani rafiki zake huzidi kujitenga naye. Mtu aliye, kwa mfano, tunafahamu kwenye familia zetu wa Afrika, ikiwa kuna wakulima wawili, mmoja maskini na mmoja anazo, tena yule ambaye anazo ni mdogo, huyu ambaye hana ni mkubwa. Wakienda kusalimia, we umuoni mwenzako kampokee, wakati yeye ndiye mkubwa, lakini huyu ndiye anayeambiwa pasua kuni basi baba. Huyu akitaka kupasua wanamwambia baba utajikata, ila huyu mwingine hajikati. Huyu mkwelima ambaye hana akienda jogoo wanajifanya hakuna jogoo, huyu mkwelima ambaye hana, lakini huyu ambaye anazo jogoo hata lile la mbegu. Hili somo ni meseji nyingine wazazi wanaofanya hivyo, wanaopendelea wenye nazo, meseji ikufikie kwamba hivyo unavyofanya ni kitu kibaya, wote ni wakwe zetu. Kukosa umakini katika mambo hata ya kiuchumi na ya kiroho. Yaani umakini huwa unakosekana. Mambo ya kiroho unakuta hata kama ni mkutano au ni kanisani, yeye anakuja saa yoyote.
Anakuja saa, wala hana haraka, mtu wa watu anaenda saa yote, anakosa umakini. Lakini pia afya mbaya na kukosa tiba sahihi. Nimesema wale watatu huwa wanaongozana. Mahali ambapo kuna umasikini na ujinga yupo. Hawa hata akiumwa, hawa maskini akiumwa, anamaliza waganga wa kienyeji, jambo ambalo ni la hospitalini, na hivyo anachelewa kupata tiba sahihi, anakufa. Kunyonywa katika kila jambo. Hawa watu wananyonywa. Mpunga unakuwa shambani, ndiye tu ameweka shamba, umeanza, naomba 20,000, mpunga wangu ukiiva nitakupa gunia. Wananyonywa kila nyanja. Kukosa starehe, huwa wanakosa starehe. Mfano, kutembelea mbuga za wanyama, kila kitu kwao ni anasa. Kula vizuri ni anasa, kuvaa vizuri ni anasa, kumtoa outing mkewe ni anasa, mnapoteza pesa. Maisha ni mafupi, enjoy na mkeo, tokeni outing. Kuishi katika mazingira duni, hiyo ni dalili nyingine. Kuwekwa pembeni, kutokushirikishwa katika familia. Maskini ni wa mwisho kupata habari. Yaani wewe unakaa hapa hapa Kahama, sawa? Tatizo limetokea kule ukweni au kwenu, wa Dar es Salaam wanapata habari, wewe wa hapa hujapata. Wanajua hata wakikwambia huna mchango. Ndio mambo yanayotokea katika jamii. Kwa hiyo unawekwa pembeni katika kila jambo, hawakushirikishi. Tuone sababu zake. Tumeshaona dalili, si ndio? Sasa tuone sababu za huu ugonjwa ni nini. Namba 1, kukosa uaminifu kwa Mungu. Malaki 3 fungu la 8 mpaka la 12 utasoma. Je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia nini? Mungu anasema mmeniibia zaka na sadaka. Sikia, anasema hivi, ninyi mmelaaniwa kwa laana, naam taifa hili lote. Najua unajiuliza swali, mbona watu wasiomcha Mungu wanafanikiwa? Biblia inajibu ili kusudi waangamie. Ni kwamba hawajui ndiyo maana, lakini wewe unajua, wewe unayejua kwako inakuia laana. Mithali 28 na fungu la 9 linasema hivi, yeye ageuzae sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo. Mithali 3 fungu la 9 mpaka la 10, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Namba 3, kukosa mipango na malengo. Familia nyingi hazina mipango wala malengo, yaani hawana. Familia nyingine ikifika Disemba wanapanga mipango ya mwakani. Yaani kwa mfano wale ambao wana watoto wakubwa kama mimi, ina maana ikifika Disemba kila mtoto anasema atakachofanya mwaka mzima huo. Na hivyo mnatembea kwenye malengo, yule na familia yake, yule na familia yake. Ikifika tena Disemba mnaambiana yale uliosema umefika wapi. Sasa familia nyingi hakuna. Lakini jambo jingine, sababu nyingine ni kukosa elimu sahihi juu ya uchumi. Watu wengi hawana elimu sahihi juu ya uchumi. Wanafikiri kufanikiwa ni dhambi. Nitafutie kwenye Biblia ambaye alikuwa maskini afu mtu wa Mungu. Nani? Huo ni mpango wa shetani. Na sasa hivi shetani ameingiza kitu kibaya kwa watu, eti kila anayefanikiwa ni Freemason. Shetani hajaumba kitu, hana kitu. Vitu ni vya Mungu. Utasoma Zaburi 24, nchi na mali na vyote viujazavyo ni vya Bwana. Kwa nini mtu akifanikiwa mnamwambia yule Freemason? Utabaki na umaskini. Na hawa maskini ndio tabia yao. Akimwona mtu kafanikiwa anasema utakuta Freemason yule. Utabaki hivyo hivyo. Jambo jingine, sababu nyingine ya umaskini ni uvivu. Watu wengi ni wavivu. Yaani mtu ni mvivu mpaka anavyotembea. Mtu mvivu anatembea kama anaenda kuchoma kisamvu. Mafungu haya tunasoma Mithali 6:6, ewe mvivu mwendee chungu, zitafakari njia zake ukapate hekima. Mithali 19:15, uvivu humtia mtu katika usingizi mzito, na nafsi ya mtu mvivu itaona njaa. Mithali 26:13 mpaka 16, Mvivu husema simba yuko njiani. Mtu mvivu ana sababu nyingi. Sasa mvua yenyewe ni ya shida, nikilima sasa nitavuna. Sasa hapa mimi nikisema niweke genge, mbona mtaa wa pili kuna genge? Ana sababu nyingi mtu mvivu. Wathesalonike wa kwanza 3:6-15 anasema, maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Basi twawaagiza hao na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo, watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe. Kuna watu kwa kweli hawana kitu, wanazunguka kwenye nyumba za watu. Unafanya kazi gani? Mimi nimemaliza chuo kikuu. We mjinga, kumaliza chuo kikuu ni kazi? Tuambie ninalima mchicha, si kumaliza chuo kikuu. Kumaliza chuo kikuu ni kazi, inaingiza. Mtaani watu wengi wamejaa na wanasema hatujapata ajira. Ajira ipi? Hatusomi ili tuajiriwe, tunasoma ili tuwe na akili zenye akili. Kama ni kupika maandazi tutapika kisomi. Kama ni kulima mchicha, kwa vile tumesoma tunalima kisomi. Jambo jingine, akili tegemezi. Unaiga kila kitu. Yaani kuna watu wana akili tegemezi, kila kitu anaiga. Anaangalia yule anapika maandazi, wacha na mimi nipike maandazi. Maandazi hapana, kumbe vitumbua napika. Yaani anaiga kila kitu, yeye ni tegemezi akili yake. Maisha kama hayo yanakupelekea kwenye umasikini. Akili tegemezi, unategemea kila kitu. Hapana. Nimesema akili tegemezi kwamba shughuli za kiuchumi unaiga. Yaani kila anachofanya mtu na wewe ndio unaiga. Na hata kama hakikuletei chochote unaendelea. Wenzako wanalima mpunga na wewe unalima. Wenzako wanapata magunia mengi, wewe unapata mawili, lakini unaendelea kulima. Wakati tunasoma katika zile sifa za mke mwema, kuna sifa mojawapo inasema huangalia kama bidhaa yake ina faida. Angalia biashara unayofanya, angalia kilimo unacholima. Kama hakikulipi, badilisha. Alafu sababu nyingine ya umaskini, utegemezi mpana wa familia, extended family zinaleta umaskini. Nielewe hivi, sijasema ukawafukuze wale wakwako waliojaa mpaka kwenye jikoni. Ni hivi, zamani wazee wetu, aliyekuwa na familia kubwa ndiye alikuwa maskini, tajiri. Mtu ambaye alikuwa na watoto wengi alikuwa tajiri. Kwa nini? Wakienda shambani, heka moja wanailima nusu saa imeisha. Sasa hivi mwenye watoto wengi, mwenye familia kubwa ndiye maskini, kwa sababu wanakula bila kufanya kazi, wakati Biblia imekataza. Majumbani kwetu tuna watoto wengi, vijana wana nguvu, hawafanyi kitu chochote, na wazazi wameona sawa. Mzazi ana genge, hilo genge ndilo limesomesha huyo mtoto, lakini mtoto kwa sababu eti amesoma hawezi kuja kukaa gengeni auze hizo nyanya na vitunguu ambavyo viliwasaidia kwenye familia. Yeye ni kuvaa vizuri, tai, kama ni Wakristo kwenda kanisani. Kwaya ni saa 11, saa 9 yeye amefika. Na kurubuni watoto wa watu, uwai, umesikia? Uwai. Saa 9 wao wamefika kwenye zoezi kwa raha zao. Angalia hao ulio nao hapo nyumbani wanazalisha nini? Una vijana nyumbani, unaleta mtu akuja kufyeka nyasi. Hivi kweli ni akili au matope? Mbona usiwatumie hao ulio nao? Haya, kuishi kwa kutegemea misaada, hiyo nayo ni sababu ya umaskini. Kuna watu wanaishi wanategemea misaada tu. Yaani yeye ndugu yake ana uwezo, basi anamsumbua huyo tu. Watoto wangu hawana ada, anatumiwa. Leo hatunamo chakula, anatumiwa. Utakuwa maskini. Usifanye hivyo, usiishi kwa kutegemea misaada. Ishi kwa kufanya shughuli zako. Sababu nyingine ni kuridhika na hali ulio nayo. Kuna watu wameridhika. Yaani akiangalia kibanda chake cha vyumba viwili, ameridhika, hafanyi tena zaidi. Lakini pia kupenda starehe kuliko kazi. Tunasoma Mithali 21 na fungu la 17. Mtu apendaye anasa atakuwa masikini, apendaye mvinyo na mafuta hatakuwa tajiri.
Kupenda starehe. Angalia maisha unayoishi. Starehe hizo zinaendana na wewe? Kama haziendani na wewe, basi zinakupoteza. Lakini watu wengi sana wameridhika na hali walionayo. Hilo ndilo baya zaidi. Na unajua hata magomvi mengi kwenye ndoa, kwenye familia inatokana na hii. Hivi kweli mwanamke ambaye mumewe ana kipato kikubwa na mke ana kipato, ni saa ngapi huyu mwanamke atachukua simu ya mumewe achokonoe message kwamba nani katuma nini? Mara nyingi wanawake hawa wa chini anaona mume wake hata pesa anakopeleka hajui. Sasa ngoja niangalie tuna share na nani, na hivyo unajiletea matatizo. Familia ambazo angalau zina maisha mazuri, wanawake ni waelewa na wanaume ni waelewa. Mume akichelewa, mke anajua, anatafuta. Lakini wewe ambaye unatoka unarudi usiku na suruali, ndio maana ugomvi kwamba ulikuwa wapi na sasa umerudi umechelewa, ugomvi unatokea. Mama ananuna nuna, ananuna nuna kwa sababu kiatu amevaa mpaka kimeenda upande. Kwa nini asinune? Na mara nyingi magomvi hata mitaani huko ni kwa sababu hii, anaringa na mgauni wake mbaya, kumbe hawezi kununua kama ile. Watu wa Mungu tuamke. Hili somo bado linaendelea, tutaendelea tena ili tulimalize, ili tutoke jangwani hata katika hali ya umaskini. Umasikini sio kitu kizuri, na Mungu anasema, ametuahidi, tutaona huko mbele ya kwamba hakutakuwa na maskini kwako. Sasa niliwahi kusema hapa kwamba wewe unaishi vile unavyoamini. Ikiwa unaamini kwamba ili uende mbinguni ni lazima uwe maskini, umepatia, utakuwa na utaenda mbinguni umechoka. Tuombe. Baba yetu mwema, asante kwa mbaraka wa familia. Tunakushukuru sana kwa kutubariki, kutupatia viungo vyote mwilini mwetu tunavyoweza kufanya kazi na kujipatia kipato na kuishi vizuri. Tunajikabidhi mikononi mwako, tubariki kwa jina la Yesu, amina.